Sportika Online TV. Hiki ni kikosi cha klabu ya soka ya Yanga ambao wanaondoka.
Yanga wavamia Algeria. Mabosi wa Yanga hivi karibuni walisafiri kuelekea nchini Algeria kwa ajili ya kuangalia wapinzani wao CR Belouizdad waliongozana na mchambuzi wa video Khalil Ben Youssef. Timu hizo zinatarajiwa kuvana Novemba 24 mwaka huu katika mchezo wa kundi D wa Ligi ya Mabingwa Afrika utakaopigwa nchini Algeria. Yanga imepania kufanya vyema katika michuano hiyo ya kimataifa msimu huu baada ya ule uliopita kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger. Mmoja wa mabosi kutoka kamati ya mashindano ya Yanga amesema kuwa wamesafiri kwenda Algeria kwa ajili ya kuangalia CR Belouizdad ambao watacheza michezo miwili ya ligi kabla ya kukutana na Yanga. Bosi huyo amesema chini ya mchambuzi huyo wa video wataitumia michezo hiyo kuangalia wapinzani wao kwa lengo la kuona ubora na udhaifu walionao Belouizdad. Ameongeza kuwa inaamini mchambuzi huyo ataisoma vyema mechi hiyo kiufundi na kimfumo na baadaye kukabidhi ripoti kwa kocha mkuu wa Argentina Miguel Gamondi kwa ajili ya kukiandaa kikosi chake. Na nukuu maneno yake. Mchambuzi wetu wa video ndani ya timu Yusuf pamoja na baadhi ya viongozi tayari wamewasili nchini Algeria ili kuwasoma wapinzani wetu Belouizdad. Yusuf akiwa huko ataisoma Belouizdad kiufundi zaidi, kimfumo na kimuundo, na ripoti itarudi mapema kwa Gamondi kwa ajili ya kuipitia. Gamondi ataitumia ripoti hiyo kumuongoza katika kukiandaa kikosi chake kabla ya kukutana na Belouizdad, amesema bosi huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said hivi karibuni alizungumzia mipango ya timu hiyo msimu huu katika michuano ya kimataifa na kusema hivi na nukuu: malengo yetu ni makubwa msimu huu katika michuano ya kimataifa. Msimu uliopita tulicheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika na huu tunataka kufika robo fainali au ikiwezekana tucheze fainali, amesema Engineer Hersi Said. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Sportika Online TV. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo endelea kutufuatilia, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe umefanya hivyo umetisha kina mwanoma. Kiungo gaidi ataja sababu za kuitosa Simba. Kiungo wa kazi ndani ya Azam FC Ayubu Lyanga ameweka wazi kuwa kulikuwa na ofa nyingi mkononi mwake kabla ya kuwachagua matajiri hao wa Dar es Salaam. Ni 2020 Lyanga aliibukia ndani ya Azam FC akitokea Coastal Union ya Tanga iliyokuwa ikinolewa na Juma Mgunda wakati huo. Miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinatajwa kuwania saini ya kiungo huyo mkali wa pasi za mwisho na mapigo huru katika kikosi cha Azam FC ni pamoja na vigogo wa Kariakoo, Yanga na Simba. Lyanga anasifika kwa kutoa pasi za kigaidi kwa wapinzani, mmoja wapo ilikuwa ni ile ya faulo iliyopiga dhidi ya Yanga msimu uliopita akiwa nje ya 18. Alipiga shuti kali ambalo lilimkuta mwenzake ndani ya 18 na akamalizia likawa bao. Lyanga amesema hivi na nukuu: kulikuwa na ofa nyingi ambazo zilikuwa mezani, lakini niliamua kuchagua Azam FC kwa sababu mbalimbali. Kikubwa ilikuwa ni nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza na kuaminika kwenye timu husika. Nina furaha kuwa hapa Azam FC kwa kuwa tunapata ushirikiano mkubwa kutoka kwa viongozi wetu na wachezaji. Bado tutaendelea kupambana ili kufanya vizuri zaidi kwenye mechi zetu, amesema Ayub Lyanga. Msimu wa 2022-23 Lyanga alitengeneza jumla ya pasi 8 za mabao akiwa ni namba 1 kwa watu wa pasi nyingi katika kikosi hicho, huku akitupia mabao 4.
Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Sportika Online TV. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe tafadhali fanya hivyo, ila kwa embe umefanya hivyo umetisha kinoma noma. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Sportika Online TV.